Tunasaidiana na Meresha Owiti upande wa lugha ya ishara. Tunaanza na masuala ya elimu ambapo katika kile kinachoonekana kuwa ushindi kwa chama cha kutetea maslahi ya walimu KNUT na walimu wakuu wa shule za msingi, serikali imetangaza leo kwamba sekondari ya ngazi ya chini, yani junior secondary, itiwe kwenye himaya ya shule za msingi. Hatua ya serikali inatokana na mapendekezo kwenye ripoti ya muda ya jopo kazi la mageuzi ya elimu linaloongozwa naye Profesa Raphael Munavu. Anavyoripoti Shadrack Miti, serikali imefafanua kwamba mtihani wa gredi ya 6 uliokamilika hapo jana almaarufu kama KPSEA hautatumika kuwatia wanafunzi wa gredi ya 6 katika shule za sekondari, bali utatumika kutoa tathmini na picha kamili kuwahusu wanafunzi hao na ufahamu, uwezo au umilisi walionao.
Swala la ni wapi sekondari ya ngazi ya chini inastahili iwe limekuwa likitawala mivutano baina ya chama cha kutetea maslahi ya walimu KNUT ambacho kimekuwa kikivutana na chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET.
Junior secondary, that is grade 7, 8 and 9, should be domiciled in primary schools.
Junior secondary school is a secondary school curriculum, and in that respect, it is best placed in the secondary school. And it is also premised on the aspect that secondary schools are already preparing to have them.
Did you know that it's only Kenya that is actually holding children in the primary school for as long as 8 years? Yeah. That in the whole world, no any other country holds students for that long. That the average holding of students primary is actually 6 years.
Ila sasa mjadala huo umefikia kikomo. Hii ni baada ya jopo kazi la mageuzi ya elimu linaloongozwa naye Profesa Raphael Munavu kupendekeza kwamba junior secondary iwe kwenye shule za msingi na wala si katika shule za sekondari. Kwa mujibu wa taarifa ya serikali, junior secondary inayohusisha gredi za 7, 8 na 9 itakuwa kwenye shule za msingi. Licha ya mtihani wa gredi ya 6 uliokamilika hivi majuzi ambao ulitarajiwa kutumika kwa ajili ya kuwatia wanafunzi hao kwenye sekondari ya chini, agizo la serikali ni kwamba mtihani huo utatumika tu katika kutoa picha kamili ya tathmini ya wanafunzi hao kwa ajili ya kuangazia na kufuatilia mwendelezo na majibu kuhusu hatua walizopiga wanafunzi hao. Ingawa serikali yake Uhuru Kenyatta iliendesha ujenzi wa madarasa 10,000 katika shule za sekondari kwa ajili ya maandalizi ya ujio wa junior secondary, imebainika kwamba sababu kuu iliyochochea jopo kazi lake Raphael Munavu kupendekeza dhidi ya kuwatia watoto wa gredi ya 6 katika shule za sekondari ni ukosefu wa rasilimali na uhaba wa miundo msingi bora kama vile maabara, madarasa na mabweni. Hata hivyo, baada ya kuelekeza kwamba junior secondary iwe kwenye shule za msingi, serikali imetoa agizo jingine kwamba ni lazima kila shule ya msingi ijengewe darasa jipya na maabara katika kipindi cha mwaka mmoja ujao. Kuhusu walimu, Wizara ya Elimu, Taasisi ya Kubuni na Kukuza Mitaala KICD na Tume ya Kuwaajiri Walimu TSC zimetakiwa kuharakisha mchakato wa kuwafunza tena walimu kwa ajili ya maandalizi ya ujio wa gredi ya 7. Aidha, serikali imeahidi kuwaajiri walimu 30,000 zaidi kufika Januari mwakani ili kuliziba pengo lililopo. Hata hivyo, mabadiliko na mapendekezo zaidi yanatarajiwa kufikia mwezi Machi mwaka ujao. Jopo kazi hilo lililohusisha baadhi ya wasomi na wataalamu wa mitaala kama vile Profesa Munavu, Dr. Jenny Mbunya na Profesa Some litakapotoa ripoti ya mwisho na kamili. Shadrack Miti, KTN News.
Kamati ya Haki na Sheria katika Bunge la Taifa sasa imependekeza